Leo tunazungumza kuhusu mambo kidogo kidogo kuhusiana na Uislamu na dini zingine, lakini saa hii sana sana kwa sababu tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio tunazunguka kutaka kujua watu wanachukulia vipi msimu huu, watu wanauelewa vipi msimu huu ama ibada za Kiislamu katika mwezi huu. Kwanza usalimie watazamaji wetu, alafu tuambie jina lako na dini yako.
Na wasalamu nyote. Mimi kwa majina naitwa Michael ama Christian. Ile kitu ambaye naweza sema kuhusu neno la Mungu, it doesn't matter any denomination that you belong to. The only thing I know in this world or even in human life, if you can just serve God, everything will just be okay.
Naam.
Whether you are a Christian, you are a Muslim, you are whichever. Yeah.
Maoni mazuri kulingana na imani yako. Wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu, lakini aliyetuumba ni Mungu, tena mmoja, si ni kweli?
Mungu. Yeah.
Asante sana. Sasa kama nilivyotangulia kusema, Waislamu tuko katika mwezi unaojulikana kama Ramadhan, mwezi wa 9. Umewahi kusikia kuhusu mwezi huu wa Ramadhan?
Yeah, I've been hearing about. Yeah.
Ukafikiri nini kinachoendelea?
Kinachoendelea sana sana, mimi kama Mkristo siwezi elewa sana, lakini nyinyi kama watu Waislamu najua mnaelewa sana kunishinda. Just the same way I can also be in, well, maybe December 25th. We celebrate the birth of the death of Jesus Christ, Christmas.
Christmas.
So just the way we are celebrating the death of Jesus, just the same way you are celebrating your Messiah. So I don't know the kind of system you are using. I only know the kind of the Christians, the system that Christians are using.
Okay. I understand.
Yeah.
Yeye anasema kulingana na imani yao ya Kikristo wao husherehekea Christmas. Kasema kufa, lakini mimi naelewa ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo, mwana, wanasema mwana wa Mungu wao. Sisi tunasema Yesu mwana wa Mariamu. Ila sisi hataki kuingilia sana kwenye swala la Christmas kwanza, isipokuwa kwa kuwa ameniambia hujui mfumo wetu unakuwa kuaje wa Ramadhani, nitakupa faida kupitia kitabu cha Qur'ani usikie ni kwa nini tunafunga, na ikibidi pia nitakutolea aya katika ama dalili katika kitabu cha Biblia. Sichukui muda wako mrefu, ningependa tusome katika Qur'ani sura ya pili aya 183, chapter 2 verse 183 ya Qur'ani. Hivi umewahi kuona Qur'ani?
No, I've never read about.
Never ever.
I've been hearing about it.
But you have never seen the Quran.
I cannot see it. I cannot see it, but I can just hear about it.
Okay.
Yeah.
Thank you. Sasa naomba tusomee katika, unaweza kujisomea au akusomee?
Kwa Kiswahili naye siwezi, labda in English.
Kwanza ulisema unaitwa nani?
Michael.
Okay, Michael.
Yeah.
Asante. Atakusomea tu usipate tabu.
Na hata naweza translate kwa Kiingereza pia. Inasema Bismillahirrahmanirrahim. Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu. Siku chache tu kufunga huko. Na atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi au katika safari akafungua baadhi ya siku, basi atimize hisabu katika siku nyingine. Na wale wasioweza watoe fidia kwa kumlisha maskini. Na atakayefanya wema kwa radhi ya nafsi yake, basi ni bora kwake. Na huku kufunga ni bora kwenu, ikiwa mnajua haya sasa, basi fateni.
Asante sana, usifunike. Kwa hivyo hapa tunasikia Mwenyezi Mungu anasema, anazungumza na watu walioamini, anasema oh you who believe, it has been prescribed to you. Unaona kwamba you fast, kujinyima kula, kunywa na hata jimaa. Kwa mfano umeoa, umeolewa, starehe baina wanandoa vile vile imekatazwa kwa wakati wa kufunga. Kwa hivyo sio kufunga tu kula na kunywa. Na katika Uislamu kuna mambo mengi ambayo yanaambatana na ibada ya kufunga, kama vile kujizuia na mambo machafu machafu, kutazama, kusikiliza na hata kuchangia.
au kusaidia wanaofanya mambo machafu. Mwenyezi Mungu amesema kufunga huku ni bora kwetu, kwa hivyo lazima tuambatanishe na mambo mazuri mazuri. Sasa mwezi ambao tumeambiwa tufunge, hebu nisomee katika hiyo hiyo 185.
285 inasema Bismillahirrahmanirrahim. Mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani ili iwe uongozi kwa watu na hoja zilizo wazi wa uongozi na upambanuzi na baina ya haki na batili. Na atakayekuwa katika mji huu mwezi wa Ramadhani afunge. Na mwenye kuwa mgonjwa au safarini basi atimize hisabu ya siku alizoacha kufunga katika siku nyingine.
Inatosha. Kwa hivyo Bwana Michael, Waislamu wanaambiwa mwezi huu walioamrishwa kufunga ni mwezi wa Ramadhani. Katika hesabu ya miezi, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa 9 au mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Mwezi huo Waislamu wanatakiwa kufunga ikiwa afya yao iko vizuri, isipokuwa kama vile umesikia kuna watu kama wasafiri, kuna wagonjwa, na hasa kuna akina mama ambao ni wajawazito hawawezi kufunga, kuna wengine wananyonyesha, ila nao wakaambiwa pia watoe fidia kwa kumlisha maskini. Kwa hivyo kuna kheri nyingi katika mwezi huu wa Ramadhani kwa kufunga na vile vile kuangalia wasiojiweza katika maisha. Sijui kama umewahi kualikwa hata siku moja kwenye chakula na Waislamu.
No, I've never been invited, but I hope maybe one day, one time, maybe I'll be invited.
You hope to be invited.
I hope so.
We shall invite you inshallah.
Yeah. So the only thing I can maybe appreciate from the people, from Muslims, is about love. The Muslims' love we cannot compare with Christians. A Christian is a person where will just pass somebody dying somewhere without having any food, without being in a very disgusting situation. But a Christian doesn't care. Yeah, even if you go without food, you go without what, when the kids will just walk anyhowly without food, hungry. But a Christian doesn't care. But you as Muslims, you really take part in that. You can even feed this person who may be somehow at least suffer. Yeah. So that's the only thing I can maybe appreciate or even give such certain credit on the people of Muslims.
And that is Islam. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.
Yeah.
Those are the words of a Christian, not from a Muslim. And I'm not going to add much on that. Brother, how are you? Hujambo?
Sijambo
Naona unapata pata riziki.
kabisa.
Naona Waislamu wamefunga. Brother, unataka kuondoka?
Ah, no, of course, I can see you are now.
No, no, no. Just listen. Keep listening. You learn something. My friend hapa naona anaendelea kupata riziki na naona time ya kufuturu bado haijafika. Hebu kwanza tuambie unaitwa nani?
Derek,
Derek, Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Oh, Mkristo. Hasa Waislamu wako katika mwezi wa mfungo unaitwa mwezi wa Ramadhani. Mbona nyinyi hamfungi?
Sisi pia tunafunga tu
Mnafunga lini?
wakati wowote tu mtu akitaka kufunga kulingana na mahitaji yake na shida ako nazo ndo anafunga.
Shida zikiwa nyingi, unaona hapa ni kufunga tu.
Yeah.
Yaani shida zikiwa nyingi, when the problems are too much,
The Christians fasting are not prioritized. It's something that anybody can just take part in fasting anytime, anytime, anytime he feels or she feels.
you fast anyhowly.
Yeah, maybe I can even decide to fast maybe today. Yeah, I myself, I will just fast. I will not even engage anybody else to fast. So it's a personal decision. Yeah, but you as Muslims, you do it generally.
You see, it is written in the Quran that we should fast. And this prescription is like the ones, those generations that were before this generation, or the communities that were before this community. You know? So if you tell me that when you feel like fasting, you fast, is it given, is it written somewhere maybe that If a Christian feels like fasting, he can fast, he or she can fast, or you can just stay like that.
That means anytime.
Okay, when we read even from the Bible, even Jesus himself fast. So we only draw it from that perspective. That even Jesus himself, yeah, it's optional.
It's optional.
So it is something that is not mandatory. Yeah, it's something that you can just decide by you yourself. So we as Christians, it is something that we don't involve maybe several people or even a community or even a church, but it's something that anybody can just do it by his own her time at any time he feels or she feels.
At any time. But
Okay.
Yeah.
But let us see what the scripture says in the book of Jeremiah chapter 36, verse 9.
Just maybe your statement maybe
yeah,
You want to add something?
be quite.
Sheikh has given me Jeremiah chapter 6 verse 9. But before that, when you open in the book of Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 9, it clearly states that there is a time of planting and a time of harvesting, a time of sadness and a time of happiness.
There is time for everything.
There's a time to give and a time to receive. All in all, there is time for everything.
Yeah.
So when you come here and say that you can just fast at any time you want, then do you mean this Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 9, it's not existing in the Christian teaching?
You know, when you are defining the term anytime, you will understand what I'm talking about. Anytime, it lies specifically maybe in a minute, a given minute, a given time. We can even decide maybe at 12 or at 6 in the evening we fast. Huh? That is a time. So everything, even a month is a time.
Even a month is a time. Now, when you check in the Quran, we have been given a command that fasting has been made compulsory upon us, as it was made compulsory for those before us, so that we may become pure as believers.
Yeah. Yeah.
So when we come to the chapter that the Sheikh has given us, Jeremiah chapter 36 verse 9, it's also giving us time. It says, basi ikawa katika mwaka wa tano wa Yehoyakini mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana katika mwezi wa kenda. Mwezi wa kenda, ninth month,
The ninth month.
The ninth month.
that is Ramadan.
But that is Ramadan.
Exactly.
Yes.
And why are you doing it at this moment?
Yeah, it's Ramadan.
Because we are in the ninth month, the month of Ramadan.
So we are in the ninth of Islamic calendar.
It's the ninth month. Okay, that's what I was maybe discussing with you, that you as the Muslims, you make it a mandatory.
No, not us, we Muslims, but Allah, God Almighty.
The Allah, the Allah. Unajua, okay, I'm a Christian. Maybe the Allah and whoever, whichever you call.
Not the Allah, Allah.
The Allah. Okay. You as the Allah, you now make it to be a mandatory.
No, Allah is God Almighty, the Creator, the Sustainer.
Yes, God Almighty, the Creator. Yeah. You know, the way you understand your God, maybe it's quite different the way we understand our God. Maybe there are some rules of which we cannot make it to be a compulsory.
But our God and your God is one.
It is one. It is one. Yeah. But the way we serve it, maybe the way we serve it, maybe the way we serve it may be quite different with maybe the way you serve it.
So what I would like to ask is, yeah.
Okay, I may have even my master and you have your master. So the way you respond to your master, maybe sometimes may be different the way I'm responding to my master. So I hope this is quite different
But if our master is one, we should have a laid down procedure. When Allah says, "Oh, you who believe," that it means He's talking to those who believe, and there are some people who don't believe. So we have seen that in this book, in the Quran, Allah is talking to the believers that they should fast. It is compulsory for them to fast as it was compulsory to those who were before them.
for them.
Okay, when we read in the book of Jeremiah chapter 36 verse 9, we see there are some people who fasted in the ninth month, and we call them believers. They believe in God, and God told them that they should fast. So I want to ask you, are these Muslims or Christians, those guys in the book of Jeremiah?
They were all Christian. They were Allah. They were for Allah, Allah, the way you call it. I can't.
No, Allah is God Almighty.
Allah is God.
But these people who fasted in the ninth month, would you call them Christians or Muslims?
Yeah. They are Muslims.
In which book?
The Qurani.
No, but this is not Quran.
Jeremiah chapter 36 verse 9.
Jeremiah chapter 36.
It's Jeremiah in the book of Quran or is found in the book of in the Bible.
In a Christian book. Yeah.
So we have seen, according to the Quran and the Bible, there are people who are fasting in the ninth month as prescribed to them by God.
Yeah. Yeah. There is.
But for the Christians, they decide for themselves. It's optional for them.
It's optional.
If they feel like fasting, they can fast.
You can just fast.
If they don't want.
But and then in Christian, fasting is not something that can be taken with a lot of seriousness. It is something that you yourself, you can even decide to close your door, and then you be inside. You fast there. Or you yourself decide to go to church. You fast there.
And when the economy is not very good like now, you can decide that I'm fasting, I'll not be eating meat. I will not be taking meat, but maybe I will be taking vegetables.
Having fasting because the economy is maybe is down or bad. That is, it will depend with your pocket. Maybe you have less. You will just assume yourself taking vegetables because your money cannot afford you the meat, even the fish. So you will live according to your pocket. So that's the only thing that will make us assume that we are fasting, but not that we are fasting. It's only that our pocket does not allow
The pocket, the economy is not good.
the economy is not good.
Now, brother, if on the side of Christians, they fast according maybe when they have many problems, that's when they fast.
Yeah.
Now, what we want to teach you on the side of Islam is that in Islam, when we are happy, we are fasting, and when we are sad, we are fasting. When it is raining, we are fasting. When it is sunny, we are fasting. When we are in problems, we are fasting. And when we are in happiness, we are fasting. All in all, the tradition of a Muslim is to fast. So for us, we fast. We don't care whether we are rich or poor. We don't care whether you are in problems or we are in happiness. For us, our norm is to fast. We are born and we read from the Quran, Alif Lam Mim, dhalika al-kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. This is the book whereof there is no doubt, and is a guidance to those ones who are the purest believers. And then it goes ahead and tells us, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Oh, you who believe. Oh, you who believe. Fasting has been made compulsory upon you so that you may become a pure believer. So that you may become a pure believer. This is better for you if you are men of sense. And when we are standing here, I see you as a man of sense.
That is what I'm telling you. That's why I'm telling you that we as Christians, fasting is optional. Why? During problem situations. We can only fast when maybe somebody is sick, when maybe someone is in problems, is when we can do this.
Good.
But when something is just, when the life is just okay, nobody cares, nobody even think about fasting. But you, the Muslim,
What about prayer? Because in Islam, even prayer is again compulsory. What about in Christianity?
prayer is also compulsory.
Yes.
Prayer is something that is compulsory. Even me here, even me, at a given points, you can just see me walking, but maybe I'm praying heartily.
Yes. Oh, you are praying.
Maybe I'm playing. So the prayer is something that is compulsory,
So God made prayer compulsory in Christianity and made fasting optional in Christianity.
not optional. That don't God do not made fasting to be optional, but it's a decision of human being.
Very good. I like your last statement.
I myself, I decide to make fast optional.
Or you yourself.
I myself, just like Christians, they make or they made fasting to be optional.
Yeah. So
But you as the Muslim,
it is Christians who made fasting to be optional.
I'm talking generally, Christians.
Generally, Christians, they made fasting to be optional.
Yeah. It's optional. But in Muslims, they made it.
Good. Uh-huh. Not they made.
They make it.
Not they make.
Yeah.
It is the Quran that made fasting compulsory upon the Muslims. It is Allah subhanahu wa ta'ala who made fasting compulsory upon the Muslims.
So the Quran.
So for us Muslims, we are receiving a form of fasting that is compulsory from God. Okay? We didn't make it. But for you, you are telling me Christians made it optional upon themselves.
Yeah. Why am I telling you that?
So they are the ones who make a religion for themselves. They control by themselves.
Do you know why I'm telling you that? Do you know why I'm telling you that?
Yes.
I'm telling you that because even you as a Muslim, huh? And me as a Christian, where have you ever heard that Christians maybe set a day or a month that they are now decided just to fast?
Very good. We have just read here Jeremiah chapter 36, verse 9. Jeremiah is in the Bible. What have we seen here? That the people declared a fast before the Lord in the ninth month of the year. They declared a fast before the Lord in the ninth month of the year. Is this not the Bible?
It's the Bible.
So they had a time to fast.
Yeah, they had time to fast before the month of ninth.
Which month? Ninth month of the year.
Yeah.
How do we call the ninth month of the year in English?
The ninth month of the year in English.
Yeah. Yeah.
It's September.
September, very, very well. In Arabic, if you don't know, I tell you.
I don't know.
Ramadan.
Yeah, Ramadan.
Yeah, Ramadan. So why are you not fasting Ramadan?
So to me, I can't. You as a Ramadan, you will understand it better. I'm a Christian, I will not understand the Ramadan.
But it's already in your book.
I will only understand. Yeah.
Okay, my friend. Okay, I've just heard you saying in Christianity it is optional for the Christians to fast.
Yeah.
You have your own needs and you feel like you want to go near to God.
We as Christians, we probably fast when we have problems.
So
But you as Muslims or Allah, whichever you call it, you make it to be a compulsory fasting. Yeah.
it is because,
Whether good, whether good or bad, it's raining, not raining, you fast. Yeah. But we as Christians, you are in Kenya or in the whole world. Have you ever heard that Christians are now setting maybe their fasting date?
but we have some Christians who are fasting this period before Easter. I don't know,
Why are you using the word some?
not all of them, not all of them.
So why? Why? That's why I'm now telling you.
Some Christians are fasting. Some Christians are fasting.
Some Christians are fasting, but you as Muslims, you fast all.
So what
All Christians are fasting.
it is because according to us, according to the Quran, it is a prescription.
Yeah. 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 Yeah.
The Quran says it has been prescribed for you to fast just as they fast those who were before you, how it was for them.
Yeah. To fast before you.
They were prescribed also to fast in the same month of Ramadan.
So the same way you are
And the reason as to why we are fasting, it is because at least we become mindful of Allah. We gain righteousness, not because we have problems. We have billionaires, we have millionaires, we have people who have a lot of money, and they have no problem. Like they want to fast so that God can give them some money or to give them food. They have all what they want, all what they need in this world. But we fast because it is a prescription from our Creator. He knows us very well. And that's why I was telling you, the doctor gives you a prescription according to your problem and according to for your own benefit, okay? But if you go against the prescription, you might harm yourself. Because if you're given any medication and you're told you should take in this amount and then you exceed, it might be harmful to your health.
may even hinder your health.
Yes, and if you take in less amount, you might not get cured of your disease. Am I making sense?
Yeah, you are making sense.
So what we are welcoming you to Islam. We invite you to Islam, the religion of peace, and the religion of the prophets. Let me talk to this friend of mine. If you have time, you can still listen to what he is saying as well. Karibuni sana msikilize bwana, sio mnakaa mbali huko. Najua bunge bado.
Huyu kaka amemaliza kula ama bado?
Miwa ilikuwa refu
Alikuwa amekula mua mzima akamaliza sasa hivi. Na sisi tuko kwenye mfungo, anatutamanisha miwa. My friend, hebu salimia tena watazamaji na waambie unaitwa Derek kwa sauti.
Na wasalimu watazamaji wote, mimi naitwa Derek kwa sauti.
Kwa sauti, asante. Derek, una swali gani ungependa kuuliza Waislamu siku ya leo? Au kwanza kabla hujatuuliza swali, hebu tuambie unajua nini kuhusu Uislamu?
Uislamu sijaijua sana juu hata kwa ukoo yetu hakuna mtu Muislamu, sasa siwezi jua Uislamu sana.
Na nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Western.
Huyu ni mtu wa Ingo. Hata huyu ni mtu wa Ingo. Hebu msikize.
classmate yangu huyu. Tumesoma pamoja. Unajua nimemwangalia huyu, tumesoma pamoja.
Wapi? Wapi?
Ulisoma shule gani? Isongo ama vipi?
We ni mtu wa wapi kwanza?
Mi ni mtu wa Mumias.
Unaona?
Na huyu ni mtu wa Mumias.
Mumias.
Mumias wapi?
Matungu Koyonzo pale.
Oh, Matungu ni mbali kidogo.
Matungu ni mbali. Koyonzo, sijui wapi huko ama ni ko?
Unapita Mumias Mayoni kule chini
Mayoni, unachukua njia kwenda Busia, si ndio?
ya Busia
Eh.
Ehe, asante sana. Hebu tuambie unaelewa nini kuhusu Uislamu? Najua lazima Mumias Waislamu ni wengi.
sana.
Wako lakini kwa boma yetu hawayuko. Nasikianga tu sijui mtu akikufa wanakimbia wanazika hiyo masaa hiyo tu. Alafu wanavaa hizo nguo refu refu sijui ni za nini.
Kama hii yangu. Kwani inaitwaje hii?
Kanzu.
Kanzu. Oh. Asante. Ehe, nini ingine unajua?
Alafu huwa naona mnafunga sana, sijui mbona mnafunga.
Hajui kwa nini tunafunga. Unajua wakati tunasoma andiko wewe ulikuwa unatafuna. Hebu msomee Quran tena sura ya pili aya 183. Amani ya Mwenyezi Mungu uwe pamoja nanyi.
Asante. Yeah.
Unaitwa nani wewe?
Mi kwa majina anatambulika kama Oria Tibim. Hiyo ni jina ya social.
Oria.
Oria Tibim.
Oria Tibim.
Yes.
Tialala.
Chialala. Tibim.
Ah, huyu bwana Tibim na yeye namsikia akisema kwa mbali, namsikia akisema unakosaje kujua Uislamu wakati ni watu wana upendo? Si ndio nimesikia hivyo?
Yeah, kabisa. Yeah.
Na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Albert.
Albert.
Yeah.
Asante sana. Karibieni hapa tusome pamoja. Hebu msomee na vile vile pia na wengine pia wasikie.
Swali ameuliza kwa nini tunafunga. Ni Qur'ani 2:183 inasema, audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
183.
Enyi mlioamini, mumelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu.
Eti mmelazimishwa kama walivyolazimishwa. Mmelazimishwa saum, kufunga saum. Yaani saum, umeelewa maana yake nini?
Hapana.
Kula na kunywa hiyo. Sawa? Yaani kutokula na kutokunywa ndio saum. Ni kujizuia. Kama walivyolazimishwa walikuwa kabla yenu. Kwa hivyo kabla yetu pia kulikuwa na manabii wengine na kuna watu walioishi kabla yetu. Pia na wao Mwenyezi Mungu aliwataka kufunga. Rafiki yetu hapa amesema ni optional. Eti ukijisikia leo unafunga, unafunga. Ukisikia unakula, unakula. Ukisikia utafunga kuanzia saa 8 mpaka saa 9 unafunga. Hiyo ni yake. Lakini kulingana na sisi Mwenyezi Mungu ametuwekea mpaka wakati. Lakini kwa nini tunafunga? Amesema, hebu rudia tena.
Enyi mlioamini, mumelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu.
Ili tupate nini?
Kumcha Mungu.
Kumcha Mungu. Ndo tupate kuwa wacha Mungu. Wacha Mungu si ni watu ambao wana hofu ya Mwenyezi Mungu.
Ni ukweli.
Ukimhofu Mwenyezi Mungu unaweza ukamkosea Mwenyezi Mungu.
Hapana.
Unaweza ukamkosea ndugu yako.
Hapana.
Kwa sababu una hofu unaonekana na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Ndio maana yani katika kufunga inatuleta karibu sana na Mwenyezi Mungu na inatusaidia kumcha Mwenyezi Mungu. Sio kwamba tunafunga ndio tupunguze weight ama kwa sababu tuko na shida nyingi. Sio kwamba ni chakula kimekosekana. Alhamdulillah riziki inapatikana, lakini unaambiwa waachana nayo ufunge. Umeelewa?
Ni ukweli.
Una swali lingine?
Sasa kufunga unafaa kufunga muda gani?
Unafaa kufunga muda gani? Hebu acha Qur'ani, endelea kusoma.
Inazidi kusema ni siku chache tu kufunga huko, na atakayekuwa mgonjwa Katika nyinyi au katika safari akafungua baadhi ya siku, basi atimize hisabu katika siku nyingine.
Kwanza tulia hapo kidogo. Hapo umesikia Mwenyezi Mungu anasema kwanza ni siku chache zinahesabika, ni siku chache za kuhesabika. Sio waambiwa tu unafunga mwaka ati mwaka mzima ama miaka 10. Umeelewa?
Nimeelewa.
Kwanza Mwenyezi Mungu ameanza kwa kusema ni siku chache. Endelea.
Naam, inasema na wale wasioweza watoe fidia kwa kumlisha maskini.
Endelea.
Na atakayefanya wema kwa radhi ya nafsi yake, basi ni bora kwake, na huku kufunga ni bora kwenu, ikiwa mnajua. Haya sasa basi fuateni. Mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani, ambao imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani, ili iwe uongozi kwa watu na hoja zilizo wazi wa uongozi na upambanuzi wa baina ya haki na batili. Atakayekuwa katika mji katika mwezi huu wa Ramadhani afunge, na mwenye kuwa mgonjwa au safarini basi atimize hisabu ya siku alizoacha kufunga katika siku nyingine. Mwenyezi Mungu anakutakieni yaliyo mepesi, wala hakutakieni yaliyo mazito, na pia anakutakieni mtimize hisabu hiyo, na anakutakieni kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekuongozeni ili mpate kushukuru.
Umeelewa brother, kufikia hapo tumefikia?
Nimeelewa. Nimeelewa.
Hebu nipe sababu kama mbili au tatu ambazo umesikia Mwenyezi Mungu anasema mfanye, mkifunga mfanye, ama mnafaidika kupitia nini? Nijue kama ulikuwa unafuatilia.
Amesoma vitu mingi lakini nimeelewa yote. Nimeelewa.
Umeelewa? Sasa ndo nataka, unajua lazima upewe mtihani kidogo tujue kama ulikuwa unafuatilia. Maana nimwambia endelea, endelee. Kuna vitu vingi ndio vimetajwa. Hebu tuambie wewe umeelewa nini na nini na nini. Sio lazima ifuatane.
Kulingana na swali yangu, nimeelewa kwa sababu nilikuwa nataka kujua ni muda mgani unafaa kufunga. Na wamesema ni siku chache tu.
Kwanza mwezi, umesikia ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 9, mwezi wa Ramadhani.
Mwezi wa ngapi?
Wa Ramadhani
Mwezi wa 9. Kwa hivyo muda wa kufunga ni mwezi wa ngapi?
wa 9.
Alafu tunatakiwa tufunge kuanzia alfajiri, uzi mweupe ule wa alfajiri mpaka utimize mpaka jioni usiku. Umeelewa?
Nimeelewa.
Ndo pale usikie ikifika kama saa 12 sasa na dakika 45 hapo utasikia kumeadhiniwa, Waislamu wanaanza kufuturu, yani manake kufungua saumu. Ndivyo inavyosema Qur'ani. Kuanzia alfajiri mpaka usiku. Ende mpaka 87. Malizia. Wacha tumalize ile andiko, alafu mpaka 87 ndo
187, 186.
malizia, tuende 87.
Na waja wangu watakapokuuliza hakika yangu, waambie kuwa mimi niko karibu nao, naitikia maombi ya muombaji anaponiomba, basi na waniitikie na waniamini ili wapate kuokoka.
Unasikia, ukitaka kuokoka, kuongoka ama kuokoka, lazima kwanza umkaribie Mwenyezi Mungu na ushike maamrisho yake, umwabudu yeye pasina kumshirikisha.
Kuongoka.
Sasa wakati huu wa Ramadhani Waislamu wanajikurubisha sana kwa Mwenyezi Mungu kupitia ibada mbalimbali, kama vile tumesema kufunga na vile vile kujizuia kufanya mambo machafu, kusikiliza, kuangalia na kadhalika. Alafu kuzidisha kutoa sadaka na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Tuendelee.
Inazidi kusema mmehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu. Wao ni kama nguo kwenu zilizokugandeni mwilini, na nyinyi ni kama nguo kwao. Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizihini nafsi zenu. Kwa hivyo amekukubalieni toba yenu na amekusameheni. Basi sasa changanyikeni nao na takeni aliyokuandikieni Mwenyezi Mungu, na kuleni na kunyweni mpaka ubainike kwenu weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku. Kisha
Kwanza hapo nilikuwa nimekueleza. Tunaambiwa tule na tunywe mpaka ibainike nini?
weupe wa
Huyu mwanafunzi huyu afuatilie. Hebu rudia kidogo hapo hicho kipengele.
inasema
Swali kauliza yeye. Alafu sasa yeye amesikiliza tu kama story,
na kuleni Na kunyweni
Fanyeni nini?
Na kuleni na kunyweni.
Kuleni na kunyweni.
mpaka ubainike kwenu weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku.
Eti mpaka ubainike kwenu weupe wa alfajiri kutokana na weusi wa, yani alfajiri ndo tena utasikia kuna mwadhini, ikifika ni wakati huo akiadhini ndo sasa una stop, unafunga.
Usiku.
Umenielewa? Tuende, maana kauliza mambo ya timings, ndio.
Haya, inazidi kusema kisha timizeni saumu mpaka usiku.
Kisha hiyo saumu yenu muitimize mpaka
Usiku.
sasa ni usiku ama ni mchana?
Saa ni jioni.
Ni usiku ama ni mchana?
Saa ni mchana.
Ni mchana. Lakini kidogo tu jua linaenda kuzama, alafu itakuwa nini?
Usiku.
Hapo sasa tunaruhusiwa kuanza kula. Na ndo tumeambiwa na kuleni na kunyweni mpaka ibainike kwenu weupe wa alfajiri kutokana na weusi wa.
Weusi wa usiku.
Asante, hapa ameshika, asante sana. Umeelewa?
Nimeelewa.
Lakini wewe umekula mua mchana, si ndio?
Mpaka akamaliza.
Eh, ndio.
Hivi wewe umeenda kulingana na maandiko au kinyume na maandiko?
Sijui upande wa Biblia, unajua hii ni Quran, sasa Biblia sijui kama niko sawa.
Biblia inasema vile vile ufunge. Katika mwezi huu ni kufunga tu, unafunga. Na vile vile tutakuja kuangalia hata Biblia inaruhusu watu kula daku na vile vile kufuturu.